Kama kuna jambo lolote, ninatamani muwe huru. Sisi ndio wabunge wa kina mama. Natamani kupitia hiki kipindi cha uongozi wangu ndani ya miaka 5, maana ni mkataba wa miaka 5. Mwenyezi Mungu akijalia akikuongeza ni neema pia ya Mungu. Lakini ndani ya hii miaka 5 natamani nyinyi akina mama huku chini tupate nafasi kwanza ya kufahamiana kwa uzuri, lakini pia kushirikishana changamoto zetu moja kwa moja. Kwa mimi naamini tutajitahidi kufanya hamasa kwa vijana, kwa kina mama, wengi wakae kwenye mkao wa kufanya nini? Kufanya biashara. Serikali inawategemea. Kwa ni lazima nyinyi mkae mkao wa nini? Wa kazi. Jipangeni, tafuteni maeneo, tafuteni shughuli za kufanya ili hata mnaposema mheshimiwa mbunge tusaidie hapa, sinakuwa naona mmeanza mbio.
Amen.
Wanaongeaga kutoka hewani uone hata kilichoanzishwa.
Hapana.
Wengine ni wajane lakini watoto walishakuwa. Na penye tuende uendelee tu kwamba zile akili ukaage tu mimi mjane mjane jamani. Mimi najaribu tu, yani natamani tubadilishe nini? Fikra. Ndio maana kuna mikopo ya wanawake. Ndio maana tunashauriwa wanawake tukae kwenye Vicoba. Kwani mjane hawezi kufuga kuku? Mjane hawezi kwenda kuuza nyanya? Kwani wanaouza sokoni wana tofauti gani na wengine? Mjane hawezi kwenda shambani? Na mlemavu wa miguu asemeje? Tamani akina mama tuwe imara, tujiamini, sisi ni jeshi kubwa. Unakuta huyo mwanamke anajiita mjane, hata alipokuwepo mume wake ndio alikuwa analisha familia. Kwani uongo? Kwa mama wengi ndio wanaolea familia. Sisi fahari yetu tuone Vicoba vingi zaidi. Vicoba vinasaidia kupunguza matatizo. Uongo uongo? Si ndio kina mama? Vinatusaidia sana. Kwa hiyo lazima vifanye nini? Viendelee kuwepo. Lakini tusivitumie vibaya. Na hili ningependa nisemee moja kwa moja kwenye mikopo ya halmashauri. Ningevitumia hivi Vicoba kupata hela zile za halmashauri, mambo yangeenda. Si kweli? Kwa sababu tayari mngekuwa mna 600,000 yenu mkononi. Kwa hiyo hata mnapoenda kukopa hiyo milioni 10 tayari mna hela nyingine ya kwenye kikoba tayari. Shida tu ni kwamba watu wa Vicoba hawajataka kujiongeza. Kwamba ile pesa yani mbali na kukopeshana watengeneze miradi ambayo ipo. Mfano, nataka kukopa halmashauri na nyinyi ni kikoba, tuseme kikoba X, si ndio? Mnataka kukopa halmashauri, mtashindwa hata kujenga banda la kuku. Likaonekana huu ni mradi wa wanakikoba fulani, tufanye nini? Tuwapatie fedha, tuwaongezee mtaji. Kwa sababu kikoba huwa mna kawaida, mnachukua pesa mnaenda kuchangia kama ni mwisho wa wiki au mwisho wa mwezi, si ndio? Si ni pesa yenu? Si mmeweka wenyewe? Mna lengo la kukuza mtaji kwa kupata hela ya halmashauri isiyokuwa na riba. Yaani raha ya hela ya halmashauri haina riba. Mnataka kukuza mtaji wenu kwa kupata pesa halmashauri bila riba, si ndio? Mwaka mzima, si ndio?
Mwaka mzima unamaliza.
Tena unalipa kidogo kidogo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.